Hata kama Lotepes ni kitanda, itaweza kuwaenea hao watu wote.
Metupukuo taata osotua, keton taata erai, ketiaka nai ntae oletitiaka naa damumu esaa netiaka ntae.
Na hata baraza la madiwani halina mamlaka ya kutengua hiyo sheria ambayo imeshatengenezwa na bunge lilishalipitisha. Kwa hiyo kama kuna mtu anawapotosha huko kuwaeleza eti watu wahamie Lotepes bila kufuata sheria, huyo mtu anataka kuwadanganya watu, na sisi kama serikali tutaendelea kuchukua hatua kwa watu wanaoendelea kuingia kwenye kata yetu na vijiji vyetu bila kufuata sheria. Leo hii tumekuja, leo tumeongeza nguvu, katibu wa SULEDO naye yuko hapa, naye tumempa nafasi, tutampa nafasi ya kuongea hapa sheria za msitu wake wa SULEDO, kuwa ili uweze kuingia SULEDO kuna sheria zake ambazo unataka ufuate, sio kwenda tu kuingia kwa sababu ni SULEDO ya wote. Hapana, lazima ufuate sheria. Ni hivyo hivyo kama unataka kuingia kwenye eneo la Emboley Mutangosi, lazima ufuate sheria, kwa sababu ardhi ile ni mali ya kijiji, sio mali ya halmashauri. Lazima niwaeleze hivyo. Emboley Mutangosi ni mali ya vijiji, jambo ambalo sisi tunaweza kumshukuru mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi pamoja na baraza zima la madiwani ni kukubaliana na sisi Emboley Mutangosi kutengeneza bodi ambaye bodi ile itakuwa inasimamia zile sheria ambazo sisi tunazisimamia, kwa sababu kulikuwa hakuna bodi yoyote inayesimamia Emboley Mutangosi, na ndio maana mlikuwa mnaona diwani anaenda kukamata watu walioko Emboley, mwenyekiti wa kijiji anaenda kukamata watu walioko Emboley. Lakini kwa leo hii baadhi ya wenye viti wako Kiteto kwa ajili ya kwenda kufuata utaratibu wa kuunda bodi itakayesimamia sheria na mipango yote inayohusiana na hifadhi yetu ya Emboley Mutangosi. Mwenyekiti wetu leo hajabahatika kwenda kwa sababu ya jambo hili, kwa sababu angeondoka leo ina maana huu mkutano tungeuahirisha. Lakini tumeongea na afisa maliasili wa wilaya akatuambia yale yote yatakayeazimiwa kule watatuletea kwa maandishi ili tuweze kuitisha mkutano mkuu wa kijiji cha Lotepes kuchagua wale wajumbe watatu watakayeenda kuungana na wajumbe wengine wa vijiji vitano kwa ajili ya kutengeneza bodi ya kusimamia hifadhi ya Emboley Mutangosi na watu kufuata sheria kupitia ile bodi, sheria zake itakazoziweka. Kwa hiyo masuala ya ardhi yanajulikana, sheria namba 5 ya mwaka 99 iko wazi, inasema ukitaka kwenda kwenye kijiji A lazima uandike barua ya maombi ili uweze kukubaliwa. Na sisi kama kata tunasema wale wote wanaoingia kwenye kata yetu na vijiji vyetu, tunaendelea kutoa maelekezo kwenye vitu wa vijiji na watendaji wa vijiji waendelee kuchukua hatua, kwa sababu ili watu waongozwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tukiwaacha watu wakaongozwa bila kufuata sheria, nchi hii haitatawalika. Na ndiyo maana sheria zimewekwa ili tuweze kuzifuata. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote mliokuja kwenye mkutano huu, mnaotoka nje ya kata yetu, kama unataka kuja kuhamia Lotepes ama kuweka makazi ya kudumu ama kuja kutafuta malisho, ni lazima uje uripoti kwa mwenyekiti wa kijiji ili aweze kukuitia kikao cha serikali na kukupa utaratibu wa kuishi Lotepes. Ya kwangu ndio hayo. Nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wangu wa SULEDO na yeye aweze kuzungumza mawili alionayo kuhusiana na masuala ya uhifadhi, kwa sababu ninyi wenyewe sasa hivi mnaona hizi mvua sasa hivi zinanyesha kwa kulukaluka, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Sasa hivi mvua hazinyeshi katika ratiba yake inayotakiwa, inaonyesha kuwa nchi hii sasa uharibifu wa mazingira umeshakithiri, na sisi viongozi tusiposimama kusimamia mazingira yetu yaweze kurudi, hata hizi mvua zitatoweka. Na sisi hatuko tayari kuacha misitu yetu iendelee kuharibiwa eti kwa watu wasiofuata sheria. Sisi tutaendelea kusimamia sheria kama kata, na wilaya itatuunga mkono, na jambo hili wilaya inajua, kwa sababu viongozi wa mila walishapeleka, makatibu, wenyekiti wa chama cha wafugaji alishapeleka mkutasari kwa mkuu wa wilaya kupata sapoti ya namna ya kuwaondoa watu walioko Emboley Mutangosi. Na OCD alishaandikiwa barua. Nataka niwaeleze, OCD alishaandikiwa barua ya kupewa kibali cha kuwaondoa watu walioingia Mutangosi bila kufuata utaratibu. Mimi najua. Umeona?
Lakini viongozi wetu wa wilaya wa mila walisimamisha lile zoezi ili tukae tufanye kazi kwa njia ya mazungumzo. Sasa leo hawakuja, lakini sisi tutatoa tamko kama kata kuwa lazima tufuate sheria na kibali tunacho kutoka kwa mkuu wa wilaya kuhakikisha tunawakamata wote wanaoingia ndani ya Suledo bila kufuata utaratibu na wanaoingia ndani ya Emboley Mutangosi kwenye ardhi yetu bila kufuata utaratibu, kwa sababu kibali tulishaomba na tulishapewa. Kwa hiyo tulikuwa tu tumesimama ili tuone sasa tunafanyeje, kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Lakini kama kuna watu wanapita njia za pembeni kwenda kuwadanganya wananchi eti lote pesi watu wahamie bila kufuata utaratibu, nataka niwaeleze sheria lazima zifuatwe, na sisi tutaendelea kusimamia sheria na kibali tunacho cha kuwaondoa watu wote waliovamia maeneo ya malisho, waliovamia Emboley Mutangosi na waliovamia Suledo. Tutaendelea kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Katibu wa Suledo, karibu na wewe uzungumze machache ulionayo.
Eneo ya Emboley Mutangosi, Suledo, kila mtu arudi kwao. Watu wa Ndotoi simpo hapo. Juzi niliwaambia kama mmefukuzwa kule Lotepesi, sasa wewe kama utaonea huruma mtu wa Sidani kwa ndugu yangu Legwenani, sasa utaonekana ni mtu wa ajabu. Lakini wenyewe wamekiri kwamba tumefanya makosa kweli, tumeingia kinyume na utaratibu, na kauli ya kata ni moja. Mwenyekiti wa chama kanyoosha maelezo, mheshimiwa diwani kaenda kwenye msimamo unaohitaji, Msimbazi ndo kabisa, mwenyekiti wa kijiji au sio bwana? Sasa mheshimiwa mwenyekiti, ni utekelezaji sasa hivi. Mwongozo wa Suledo unasema vijiji wanachama wana haki ya kusaidiwa na kanda. Kama kuna haja ya watu bado wapo, ndio chukue gari uanze kuzunguka kuanza kuwarudisha kwao. Ndotoi, kama kuna watu wanaong'ang'ania kwenye msitu wenu ule wa Ndotoi waliotoka sehemu mbalimbali, njoni mchukue gari na polisi, toeni watu tena, tunawakamata kwa gharama yote ile. Wakifikisha kituo cha Dongo wala Sunya, faini haizidi milioni 2. Kwa hiyo tuwe wazi tu, na naomba tuweni wazi, kwa sababu tukinyoosha hivi watu wataelewa. Biblia na Qur'ani wanasema mtu kama anajifanya kichaa, hataki kuelewa, hana akili, we mlazimisha awe na akili. Lotepesi mnalazimisha watu wawe na akili. Lazima tuongee ukweli, kwa sababu haiwezekaniki kuwa tunapiga kelele watu tunamaliza misitu. Mvua Kiteto sasa hivi, zamani ilikuwa saizi mvua hapa tunaondoka. Sasa hivi mvua ya shida, kwa sababu watu wanakata miti, watu wanatoa mashamba ya mikataba. Ukishatoa eneo la mkataba watu wakachoma mkaa, siku mbili tunaangalia hivi na Ndotoi huko, hapa ni jangwa tu, mvua inapotea, kuna kitakachobakia? Mwaka huu tumefanya kikao pale Morogoro kwa nchi nzima, wanachama wale wanaohifadhi misitu ya jamii. Wataalamu walituambia ukame uliokuwepo Kenya sasa unapiga hodi Tanzania. Kwa hiyo lazima na sisi tujiandae na ukame huo, na katika kujiandaa na ukame huo lazima tuendelee kutunza hivi tulivyokuwa navyo misitu hii. Tukiendelea kuikata tutakosa mvua, na ukikosa mvua majani ya ng'ombe hayataota, mvua ya kumeenesha ile mimea ya mahindi au maharage yatakosekana, hatima yake wote tutakuwa maskini. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima tujali hilo. Na kikao kile wataalamu walituambia mabadiliko ya tabia nchi. Tunapokwenda katika vikao vyovyote lazima tuwafahamishe wananchi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaumiza makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la akina mama, na nasikitika hapa hatuna akina mama, maitakiwa tuzungumze sana. Tunapochezea misitu hii, maji yatapotea, ukame utakuja, njaa itakuja, ng'ombe zitaisha. Nyie mtakimbilia Dar es Salaam, Morogoro kuwa walinzi kule, wakina mama mtawaachia na watoto. Kwa hiyo watoto wale watahangaika na wakina mama. Kwa hiyo kundi la kwanza litaumiza sana wakina mama. Kwa hiyo lazima wakina mama wawe wakali katika mabadiliko haya ya tabia nchi. Mkiona kwamba wanaume wanamaliza ardhi, pazeni sauti, kwa sababu baadaye wanaohangaika ni wakina mama. Sawa jamani? Lakini kundi la pili ni vijana. Vijana mpo? Wewe unaona mimi na miaka 52 sasa hivi, si marehemu mtarajiwa. Mimi sasa hivi ni maiti tu, yaani mimi ni kaburi.
Lakini vijana una uhakika utaishi baadaye. Sasa vijana wale wataalamu wanasema malengo yenu hayatatimia. Mimi naharibu nchi, nyie mnakuwa kimya. Baadaye nchi ikiangamia, hata ukinunua ng'ombe 10 utafugia wapi? Sisi mnanielewa vizuri? Kwa hiyo vijana, malengo yenu hayatatimia, na kama hayatatimia basi utakuwa ni maskini mtarajiwa. Kwa hiyo vijana tuwe wakali kidogo.
Tena wageni kupokelewa katika vijiji vyote sita katika kata yangu ya Sunya, kwa sababu tayari sisi wenyewe tumetosha. Unavyomchukua mtu kama huna chakula cha kumpa, atakula nini? Chakula chache. Sasa kama ni chache, usipokee mtu, mwambie huku tunatosha, utakula, nitakupa nini ndugu yangu, na mimi nina njaa. Lakini ukimpokea akaendelea kuishi, baadaye hujampa manufaa yanayohitaji binadamu, lawama inageukia kwenye chama kwamba Chama cha Mapinduzi nimepokelewa kisheria kijiji cha Lotepesi, lakini natafuta shamba sipewi, natafuta sehemu ya kulishia na nyimwa. Sasa lawama inarudi kwenye chama, inakuwa kero. Hatuhitaji kero. Hili tunalozungumza ni kwamba tumeshamaliza sisi kazi. Kazi yangu mimi ni kumwagiza mheshimiwa diwani wa kata kwamba sheria ifuatwe, na kama sheria haifuatwi nitauliza kwamba kwa nini haifuatwi, ikiwemo na watu wanaohamia bila utaratibu. Kama mtu amehamia kinyume na taratibu bila kupokelewa kisheria, lazima achukuliwe hatua. Na kama hachukuliwi hatua, lazima nihoji ofisi ya kata kwamba kuna nini pale, mbona sheria haifuati? Watu wanavunja sheria wanaangaliwa kuna sababu gani, au mnafanya kitu gani ndani yake pale, lazima nihoji. Lakini nashukuru kwamba mheshimiwa diwani pamoja na serikali yake baada ya kuwapa maelekezo wanaenda vizuri. Mpaka sasa hivi wanaenda vizuri, ila tu nachotaka tuweke kila mtu ajue kazi yake. Kazi ya chama ni kusimamia serikali. Kazi ya Legwenani ni kusimamia masuala ya mila na desturi yetu. Sasa tunapochanganya masuala ya mila na sheria, tunaenda kuchelewesha zoezi kukamilika.
Etiakaki ntae ajo ore enkoing'oi pookin natii atua enakop naa atua sheria etii sheria narripito. Ore sheria nemenagil oltung'ani obo. Amu itadua entoki naji enkatiba te Tanzania naa entoki naji mbarakinot enakop nikitii.
Uelewa. Sasa nilipochanganya na elimu yangu ndogo, nikabahatika kuwa mwelewa, alafu yani ikawa kitu timilifu. Utaratibu waliojiwekea wanalolebesi kwa vijiji vyetu au kwa kata zetu au kwa wilaya nzima, inatakiwa Lolebesi iwe mfano ya kuigwa, kwa sababu yani sheria mnaofuata si kwamba labda mmetunga Lolebesi, ni sheria ya Tanzania ambayo imetungwa kwa miaka zilizopita kabla kwanza ya vijiji. Kwa hiyo Lolebesi kijiji na kijiji kingine ni sheria tu ya siku nyingi kwamba utaratibu au Mtanzania inawezekana ukae popote, ila usifuruke sheria, usivunje sheria wala usifuruke utaratibu. Ukienda ukikuta wanalolebesi wanachuchumaa chini, nao chuchumae. Ukikuta wanalolebesi wanachunga juu ya mti, kachunge nawe huko huko kwa kuomba. Lakini ukikuta wanalolebesi wanalala chini, na wewe ulale chini. Usitake kulala kwenye godoro kati mwenye nyumba analala chini. Kuna sababu ya kufanya alale chini, na wewe ulale chini. Kwa hiyo kwa utaratibu mliojiwekea, wanakiteto wote tukiwa kama nyinyi walolebesi mliofumbua macho na kuwa na msimamo, nafikiri kwa siku za mbele tutaona matunda yake.
Kusimamia. Tena wale walisema na ziada, wakasema hata kama kuna kijiji kisichokuwa na mifugo watenge eneo, watakuja kufuga tu. Unaona, ni lazima watakuja kufuga tu, nie tengeni tu eneo. Watu wakatenga. Walishaona hili. Leo vijiji vya wenzetu, maeneo ya malisho yote wamelima, hizi ng'ombe watapeleka wapi? Lakini wakati huo wakawa na plani B kwamba tutachungia kwa fulani. Hivi ni kweli hiyo? Kwa hiyo Lotepesi walikuwa ni sahihi, walikuwa wanachongea. Hili swala limeenda sana, limeenda mpaka mbali.
Wakachongea, lakini kwa sababu sheria ipo, sheria mama ipo, hakuna kinachoendelea zaidi ya nini? Ya msimamo tuliojiwekea. Kwa hiyo nawakumbushia majirani zetu kwamba wafuate taratibu za kisheria, vinginevyo kijiji kitasimamia taratibu zote zinazohusika.
Hatukuja kujua.
Naitwa Athumani Mhairo na miezi mitatu ni mtendaji wa kijiji cha Loltepesi.
Mahususi ya ardhi ya kijiji chao. Lakini sheria hiyo haimzuii mtu kutoka kijiji B kwenda kijiji A. Ataruhusiwa kwenda kufanya shughuli zake za kibinadamu kwenye kijiji A akitoka kijiji B, lakini akizingatia sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya nchi iliyowekwa. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mwananchi yoyote wa Mtanzania anayo haki ya kwenda mahali popote na kwenda kuishi, lakini anatakiwa huko tena akatii mamlaka zilizopo. Jambo ambalo linalotuumiza sana kwenye maeneo hayo, hawa ambao sasa tunagusana, ambao tunashare nao kwenye Emboley Murutangos, je, tukiingiliana kutakuwa kuna shida gani? Hilo ndio lilikuwa swali langu kuhusu wenzetu hasa wa kata ya Sunya. Maana wameniambia wale wanaoshare Suledo wanayo haki ya kutumia Suledo yao. Je, sisi nasi tunaoshare kwenye Emboley Murutangos hatuna sababu na sisi ya kushare na kuingia tu? Nikiingia kwenye eneo la Kinua nikachunga sawa, yeye naye akitoka huko naye akaingia kwenye eneo la Ingusero Sidani sawa, yule mwingine naye anayetoka huko Kimana akaingia kwenye eneo la Lotepesi. Si kitu chetu cha pamoja.
Kama wewe ulishiriki kuunda, una eneo lako la utawala la kijiji chako, na Loltepesi ina eneo lake la utawala ndani ya Murtangos. Kwa hiyo kama kuna eneo langu la utawala ndani ya Murtangos ndio yenye majani, ni lazima uje uniombe. Huwezi kuingia tu kwa kuwa tuliunda Murtangos sote pamoja. Kama eneo lako ndani ya Murtangos, eneo la kijiji chako ndio lina malisho, nakuja kukuomba kwamba malisho kijijini kwangu hakuna, naomba niingie eneo la Murtangos ambayo ni eneo la kijiji chako, naomba nilishie kwa muda. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hata kama Loltepesi ni kitanda, itaweza kuwaenea hao watu wote eh? Na kila mmoja hapa ukiangalia anaweza kuwa na zaidi ya ng'ombe 100 na zaidi. Ukikusanya ng'ombe za hao watu wote walioketi hapa eh? Wengine kuanzia mtu mwenye ng'ombe chache ni kuanzia 100 na kuendelea. Kuna wenye ng'ombe 2000 eh? Wote hao wote wakiingiza mifugo yao Loltepesi inaweza kuenea kweli eh? Ndugu zangu, Loltepesi haitawaenea. Kila mtu arudi kwao. Kama ulimega eneo lako kulima, basi kabadilishe eneo la kulimo iwe eneo la malisho. Kabadilishe. Maana umeona kwamba Loltepesi nao wamelala muda mrefu, lakini mwaka huu wamefungua macho. Kwa hiyo kila mtu arudi kwao, akatengeneze malisho katika kijiji chake. Ukitengeneza tutakuwa marafiki. Maana mwaka mwingine unakuja kwangu, mwaka mwingine anakuja kwako. Sasa huna na mimi nikiishiwa na majani ndakimbilia wapi na wewe huna eneo la malisho eh? Wamasai wana kitu wanasema engutu eh? Wakienda kuchinja ng'ombe Urupulu, kila mmoja anachukua dume, anachanga dume, anachanga, wanaenda kuchinja porini. Huwezi kwenda kuingia ndani ya kampuni hiyo wanayechinja ng'ombe bila wewe kuwa na dume. Haiwezekani. Labda ukaombe nyama moja ya ngele yetu basi. Lakini huwezi kula madume ya watu wengine wewe huna. Ukienda pale Wamasai wana desturi, ukiingia Urupulu unapiga njata hivi. Yani umeenda kuomba kinyama tu jangele basi. Ukimaliza unaondoka zako.
Kwa hiyo ndugu zangu, Loltepesi nayo kwa heshima inawaomba muondoke katika eneo hili la Loltepesi kwa heshima tu na taratibu. Atakaye kaidi sheria itafuata mkondo wake. Era Maasai ndoke.
Kila mwenye chake abaki na chake. Huu msitu unaona umependeza hivi, tumeulinda kwa gharama kubwa sana, kubwa sana, ambayo tukimwambia jirani yetu anayetaka kutumia mali yetu atufidie, hatoweza hata mara moja. Tuna Emboley Murutangosi tunaendelea kuitunza na kulinda kwenye mipaka yetu ya utawala, kwa sababu ni akiba ya mifugo yetu na sisi wenyewe, kwa sababu bila misitu hatuwezi kuishi. Lakini kwa kuwa tumeshakuwa wamoja, kila mtu hapa ameelewa tafsiri kwamba wana Lotepesi tutabaki kama Lotepesi. Nikienda Enkusero-Sidani kwa ndugu Majenda nitakuomba, na kwenye kuomba kuna mambo mawili, unikubalie au nikatalie, kutegemea na bajeti ya mipango yako kwako. Sasa na sisi kwa sasa bado tumeenea kwa kweli, tuko wengi, tuna mifugo ya kutosha. Tunaomba majirani watusamee kwa muda, mje mtuombe siku nyingine, kama tutakuwa na nafasi tuambia karibuni. Lakini nyie ni ndugu, na tukikatazana malisho tusikatazane na vitu vingine, tutaendelea kuwa ndugu. Rutango tuko wote, Suledo tuko wote. Na hisi hayo mimi ndio maoni yangu.
Napenda kumshukuru diwani na malegwenani wa wilaya kuona maono ya mbali. Kijiji cha Enkusero-Sidani kina utajiri, lakini wananchi wa kijiji hicho wameshindwa kuutumia utajiri wao. Na haya nilikuwa nayazungumza toka nilipoingia kwenye uongozi kwenye kitongoji cha Mission, nikiwa rais kwenye kata. La kwanza nilizungumza kwamba Enkusero-Sidani ni kijiji lakini chenye eneo kubwa, lakini wameshindwa kutumia, na mpaka sasa wanakwenda kwenye vijiji vingine kwenda kutafuta ukorofi. Eneo la Mutangosi ni kubwa lenye hekta 7,000, lakini eneo hili madiwani wamepambana, maeneo haya yamerudi kumilikiwa na wananchi wenyewe wenye vijiji vyao. Hekta 7,000 ninavyopima kwenye wafugaji wa Enkusero-Sidani wanaenea kuchunga masika mpaka kiangazi, lakini sasa wameshindwa kuyatumia maeneo haya. Kuyatumia vibaya ni hivi, wameenda kuita rafiki zao kutoka vijiji vya nje walioshindwa kuweka matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyao, ikiwemo Dongo hata Logoeti. Wote wanaenda kuchunga kwenye eneo la Enkusero-Sidani. Je, wanya Enkusero-Sidani mtaenda kuenea kwenye eneo hilo? Hamtaenea. Sasa tayari inakuta Legwenani unakuja mpaka huku Lentebesi unaenda kuchunga bila kufuata uongozi huo namna hiyo. Sasa hivi unakwenda kulalamika kwamba kuna simu zako na shilingi 5,000. Kwa nini hujazuia eneo lako lile mpaka uingie kwa nzio? Sasa ninarudi kama kiongozi niliyokuja kusikiliza hapa ya kwamba Malegwenani wamesema kila mtu abaki kwenye kijiji chake. Kuja kujifunza huku. Twendeni kwetu tukakae ili tuhakikishe Logoeti kama hawatakuwa na eneo basi ng'ombe zao waende hata sehemu zingine yenye hifadhi, na kama wameshindwa basi waziuze ng'ombe hizo, ili sisi wana Enkusero-Sidani tukaweze kuenea pasipo kwenda kuchukua ukorofi kwenye vijiji vingine. Ndugu zenu, sasa mwanze tupambane na sisi. Twendeni kama mimi kiongozi, ili nionyesheni kwamba huyu katoka kijiji fulani, huyu katoka Logoeti, huyu katoka Dongo, na wengine wanatoka mpaka wilaya ya Gairo wanakuja Enkusero-Sidani kuja kuchukua maeneo, afu nyewe wenyewe wenye maeneo hayo mnaotorokea kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo twendeni turudi, tumekuja kujifunza kwenye kata ya Sunya. Sasa mimi limeniingia kwa muda mrefu mlichokiongea, na mimi kama mjumbe wa serikali ya kijiji nitasimamia, nitahakikisha maeneo yale yatakwenda kuwa salama. Tuna utajiri mpaka mabwawa, liko bwawa na kweli lina maji linalalia, lakini mmeshindwa kuyatumia. Leo mnakuja kulalamika, mnasema kwamba ng'ombe zetu zitaenda vipi kupita Lentebesi kunywa maji, zitapiteje kwenda Leseli kunywa maji?
Mbona mna bwawa ambalo linakwenda kulalia, lakini sisi wana Sidani tumeshindwa kutumia eneo letu. Tumekwenda sasa tunakuja kujilaumu kwenye vijiji vya wenzetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Twendeni turudi wananchi wa Sidani.
Dama nemetorrono tenikisarda. Tadua nai katoliki adumu ntae makusudi inakata etumoki olchani ahomo esidai nayiolou ajo kitoning'unote. Amu ore duo ele hani naa olosotua amu etejoki apa etaara Oltepesi, etaara tenakop. Ore apa ina olong pekisardak nikitejo apa ele hani ole musho. Naa ninye taatoi kijoito metupukuo taata osotua, keton taata eerai, ketiaka nai ntae Oleririako naa damumu esaa netiaka ntae, etiaka ntae Oleririako anyoo dii kitooro toltotoi lai paibung inkera nekipaya ilo. Kejo hoo Bibilia, ejo tonyorra olelatia kama nafsi oltau lino. Kanyoo nikiyawa kipaya piing'ua olelatia ino? Kanyoo kiretoki kipaya? Tadua nai iltung'anak oyomonisho tene, mayiolo piintoki ayomonisho nikitiakaki duo, nchoo piiyieu nilotu Loltepesi tusuja barakinot.
Makubaliano leo imeingia bali ya sisi na wale wageni ambao wametuingilia kwa ng'ombe zao, wametoka maeneo mbalimbali, zaidi ya ng'ombe ya mavijiji 12 ambayo imetuingilia kutoka mavijiji ya pembeni. Sasa tukaona maeneo yetu yameisha, au tunaua ng'ombe kwa njaa kwa ajili ya uhamiaji hizi. Tena uhamiaji si ya utaratibu, wafuate utaratibu, watujue wanatoka wapi, hatujui wasuri kina nani. Na tulipohesabu maboma yenyewe tukapata maboma 270 ambayo tukiangalia tutakuwa na ng'ombe karibia ng'ombe 6,000. Sababu nikisema ng'ombe 5,000 ni zaidi yake, kwa sababu ng'ombe nyingi sana. Mpaka sisi tunashindwa sehemu ya kuweka maboma yetu ya kuhamishia ng'ombe kwa ajili ya hao wageni. Lakini tumekuja kuweka makubaliano, kila mmoja arudi kwenye kijiji chake, wakatengeneze malisho, tuwe tunahamiana wote. Sio kwamba sisi tunakamua, hapana. Lakini wamemaliza maeneo yao kwa kulima, waje wachunge kwetu sisi Lotepes. Kwa hiyo mimi nimeongea hayo kama mwenyekiti wa kijiji wa Lotepes. Tumeambia wahame, hata kama wanataka kufuata utaratibu waondoke kwanza, ndio waje kwa utaratibu. Sasa tujue tunawapa nani au tunawakataza, kwa sababu wanakuja kwa maombi. Jina langu mimi naitwa Kerema Lele Mabure. Kerema Lele Mabure. Ehe.